Maana nimekuona toka unaingia hapo unaangalia angalia mazingira, umefika umekaa hapa unaangalia angalia kwa dharau na kuangalia tu. Sikiliza. Heshimiwa, jiheshimu pia.
Hivi Lu na wewe mwenzako Neema, kwa mkikaaga kwa ofisini mnakosaga kazi za kufanya eh?
Hivi una shida gani? Yaani ukishapokea kimshahara chako, unajua wewe ndio bosi eh?
Umeamua kumchiti? Oh. Huh?
Umejuaje? Maana sijawahi kumwambia mtu yoyote. We nani? Ulijuaje kama nilipewa ofa na bosi ya kwenda China? Mbona sijawahi kumwambia mtu yoyote? Na tuliongea tukiwa wawili, mimi na bosi.
Kwani ni vibaya kujua?
Sio vibaya, ila nimejiuliza maswali au nimejiuliza swali. Umejuaje? Maana sijawahi kumwambia mtu yoyote. We nani?
Mimi ni Michael. Kwani kuna tatizo?
Kuna vitu ambavyo nakuona unavyo vinafanana na bosi wangu Suku wa zamani. Kuanzia ongea, matendo yako na baadhi ya vitu ambavyo unavaa mwilini. Kiukweli mimi najiuliza maswali, ila tu sio kwa ubaya, ila niliomba tu kujua wewe ni nani.
Tuachane nayo. Tuendelee tuna kazi.
Sawa.
Vipi? Ulienda kule? Hujakupokea kweli?
Sala. Sala. Mbona kama uko sawa? Wenzio tunakaa, tunapiga stori, tunabadilishana mawazo, lakini mwenzetu wewe uko mbali. Halafu pia unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Shida nini?
Ni kweli siko sawa na siwezi nikawa sawa kwa sababu design zangu zimepotea. Ni siku ya 4 sasa, design zangu sizioni.
Zioni?
Design?
Ndio. Na mara ya mwisho mimi pochi yangu niliiacha hapa na nilienda chooni tu mara moja, na rudi nakuta design zangu hazipo. Nimesearch, nimeangalia kila kona, hamna design, sizioni. Sielewi ni nani aliyechukua. Na tulikuwa wote hapa Tunafanya kazi wote hapa na pochi wakati naiacha hapa wote tulikuwepo hapa.
Sasa umejaribu kuiangalia vizuri?
Kwa hiyo mimi naongea hapa kwamba sina akili. Namaanisha na ninachoongea na nakielewa ni kitu gani ambacho mimi naongea. Unanielewa? Yaani sielewi napeleka nini kwa bosi. Sielewi, nimechanganyikiwa. Naanzaje kuwa sawa? Na ni kitu muhimu, mwezi mzima nimezihangaikia. Alafu kirahisi tu nakuja nakuta design zangu hazipo kweli. Sasa ni hivi. Kama kuna yoyote yule anajua kuhusu hili au kama kuna yoyote yule aliyechukua, haraka sana naomba arudishe. La sivyo nitaenda kumwambia bosi.
Mimi sihusiki.
Utakuwa umebeba. Mbona unajishtukia mapema? Umeulizwa?
Yaani si nimesema tu.
Umeulizwa?
Na atakayepeleka kwa bosi nitajua, kwa sababu nitaenda hadi kwa bosi, nitaenda kusearch, nitaenda kuangalia, najua. Kwa tafadhali, tafadhali sana, naomba mnirudishie design zangu. Kama siwezi nikafanya kazi eti mwezi mzima, kazi ya mwezi mzima kweli? Alafu mnakuja tu, yani mtu anakuja anachukua kirahisi. Hivi hata kama ingekuwa ni nyinyi mngejisikiaje? Mngefurahi? Mngekuwa na raha kweli? Eh?
Aisee, pole. Jamani, huu wizi umeanza lini kwenye hii ofisi?
Hii ofisi ina changamoto sana, kwa sababu haya mambo naona kama yanajirudia. Mapindi hayo ofisini kwa bosi kuliibiwa document, hazikuonekana mpaka leo. Sasa tunatakiwa tuwe makini na vitu vyetu au na kazi yetu tunayoifanya, maana tunafanya kazi wengi, hatujui mbaya nani mzuri nani. Ombi langu tu au ushauri wangu, kila mtu awe makini na vitu vyake anavyovifanya. Tumeelewana? Mmenielewa vizuri? Lakini maana msije mkasema kwa sababu huyu ana mdomo anaongea hivi hivi, lakini mimi nawaambia ukweli tena kistaarabu kabisa.
Tumeelewa.
Nahisi mmenielewa.
Unajua ni muda sasa umepita toka tumefanya ile tukio hadi sasa hivi ni muda mrefu sana. Hivi umewahi kukaa ukawaza kuhusiana na Suku? Pengine kujua wapi alipo, anafanya nini, anafikiria nini? Umewahi kuwaza kitu kama hiki?
Kwa upande wangu nishawahi kufikiria tena zaidi ya mara moja, kwa sababu mimi mwenyewe nilijua.
Kuna mgeni anahitaji kuonana na wewe.
Mgeni?
Ndiyo bosi.
Nani huyo?
Amesema anaitwa Benly, anatokea Marekani.
Benly?
Ndiyo, amesema ni ndugu wake na Suku.
Haya masikio yangu au Benly? Benly karudi lini? Salikuwa Marekani kusoma. Kuna kitu hapa. Hapana. Kuna kitu.
Habari zenu jamani.
Salama bosi.
Poleni na kazi.
Asante.
Lakini hongereni kwa kazi pia. Lakini pia kuna habari nzuri nimekuja nayo hapa leo. Na habari hii ni kwamba kampuni yetu imepata bahati ya kuingia kwenye mashindano ya fashion. Tena mashindano haya ni ya kidunia.
Wow.
Nzuri sana. Asante sana. Lakini si kwa akili zangu wala juhudi zangu, bali na kwa juhudi zenu pia, jinsi mnavyojituma kuhakikisha kwamba kampuni hii inasogea mbele. Hivyo na nyinyi hongereni sana.
Asante.
Lakini pia kuna habari ambazo si nzuri pia kwenye hii kampuni. Kuna baadhi ya design zinavuja kwenye kampuni. Sasa jambo hili mimi sijalipenda kabisa, kwa sababu tunapo design kitu, lengo letu sisi ni kutoa kitu kipya ambacho watu watakipenda. Lakini hili nitalifanyia kazi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa vizuri. Sawa sawa.
Sawa.
Hongereni sana jamani. Hongera sana.
Asante sana boss.
Hongera sana. Ruth, hongera sana. Nina, hongera sana.
Asante.
Bwana Michael.
Naam.
Ndugu yangu nakushukuru sana. Ndugu yangu, kuja kwako hapa ndio matunda yanatokea ndugu yangu.
Asante sana.
Nakushukuru sana ndugu yangu.
Asante.
Basi mimi niache nifanye kazi. Sawa sawa?
Asante.
Naam, nakusikiliza mwana. Maanake umekuwa ghafla ujio wako.
Labda nikwambie ndugu yangu kuwa hakuna kitu chozingua kama hichi. Yaani hamna kitu ambacho umezingua kama hii kutokuja kazini. Inapata hizi siku mbili tatu zote hujaingia kazini. Na wakati unajua kabisa fika kuna mambo ambayo sisi tunaendeleza pale kazini. Tukiwa tunaonekana katika hali ya utofauti, jua italeta utata sana. Na hivi ninavyokuelekeza tuko hatiani.
Hatiani kuna nini kwani?
Bosi amesanukia hili dili.
Limevumbukaje mwanangu?
Ngoja nikwambie. Mwanzo kabisa wakati tunafanya mchongo nikakuelekeza kabisa wazi usioneshe dalili za tofauti kazini. Sasa ni bora ungeonesha yote kuliko utoro kazini. Umeona, sijui unanielewa? Na leo bosi kaingia. Katika pita pita za kule ofisini bosi leo kaingia. Kaja na mambo mawili. Swala la kwanza kuhusu sawa ni jambo tuseme nzuri. Kasema kuwa wazi kampuni yetu inaenda kwenye mashindano. Lakini swala la pili, kuna design zimepotea. Na hilo kalivalia mwenyewe njuga katika upelelezi wake. Hii jambo limeingia kwa Sara pale, limeanza kwa Sara. Limeclashiwa, halijaongelewa. Lakini Sara inapoonekana kabisa wazi kaenda kuripoti ofisini. Na hivi ninavyokuambia bosi mwenyewe ndo anafuatilia uchunguzi. Tuko sana hatiani mwanangu. Na mimi nilikwambia kabisa, nafanya haya mambo, hebu jitahidi kabisa usionyeshe utofauti kazini.
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa tena nimekuelewa sana ndugu yangu. Kama unavyojua mimi na ni familia. Kesho nitajitahidi nifike kazini ili nijue upepo wake upo vipi, ikiwezekana jaribu kuweka upepo sawa.
Jitahidi sana.
Sema fresh mwanangu, mimi nimekuelewa.
Mambo sasa yanaenda kuwa mabaya. Ujio wa Benri umenishtua sana. Hata sielewi nifanye nini. Na nitaka na muonekano huu mpaka lini? Au nimwambie tuweze kulipa wote kisasi tukiwa wawili? Lakini hapana, mdogo wangu namjua akili zake, ataharibu zaidi. Ngoja nikae na muonekano huu ili niweze kumaliza kisasi changu. Ila mbona karudi ghafla?
Ina maana najua kila kitu. Na kama najua kila kitu, nani kamwambia? Naamini atakuwa ananitafuta na mimi. Hapana, acha kae kwenye upofu ili niweze kumaliza kazi yangu mwenyewe. Hakika naumia, ila acha niumie mwenyewe, mdogo wangu asijue. Benri, naomba unisamehe kwanza. Joziwe, ulikuwa rafiki yangu sana na mamangu alikuamini. You ni mpenzi pekee nilokupenda, lakini kwa hili mtalipa kwa majuto makubwa sana. I promise, I promise, I promise, I promise. Mtalipa kwa majuto, mtalipa kwa majuto, na waahidi, na waahidi, na waahidi, na waahidi, na waahidi.
Naam bosi.
Karibu sana.
Asante.
Naona umechelewa sana.
Samahani kwa hilo. Kulikuwa kuna kipengele fulani namalizia, lakini nipo hapa bosi na kusikiliza.
Okay, sawa. Muda mwingine zingatia sana kuwahi. Sawa sawa.
Sawa, asante.
Jagwa, nimekuita hapa kuna jambo nataka kuzungumza na wewe. Kama unavyofahamu, kampuni yetu ina sheria. Hivyo basi, anapotokea mtu ameenda kinyume na sheria zetu, kampuni haitakuwa na budi kuchukua sheria dhidi yake. Hii ni bahasha. Bahasha hii naomba umpelekee rafiki yako na umweleze kuanzia sasa ana kazi.
Bosi, samahani. Unaweza ukaniambia ni kosa gani ambalo amelifanya mpaka ukaamua kumwachisha kazi?